Amen. Na kama ulikuwa haufahamu, niko hapa kwa ajili ya kukufahamisha pia. Niko hapa na nimekuwa nikisema mara zote ya kwamba si tu nakupa maarifa, lakini nakupa maelekezo ambayo ukiyafuata na ukifuata haya maelekezo yatakusogeza mahali na yatakupeleka kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya madhabahuni, tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Na unaelewa kabisa tupo kwenye msimu wa maombi, na ni msimu ambao hatupaswi kabisa kuchukulia kawaida maombi. Na ndio maana kuna kitabu ambacho kitakufikia mkononi mwako wakati wowote, lakini pia kuna mafundisho mengi ambayo tunaendelea kuyaachilia ya maombi, na zaidi sana tuna ratiba ya maombi ya usiku saa 9, mimi pamoja na wewe na idadi kubwa sana ya watu ulimwenguni, saa 9 kamili za usiku kila siku kupitia YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Lengo hasa ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu maombi ni mawasiliano na mawasiliano yanatengeneza mahusiano. Kama hakuna mtu ambaye unawasiliana naye, ukweli ni kwamba hauna mahusiano naye. Lakini mtu yoyote ambaye unawasiliana naye, manake una mahusiano naye. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo maombi yetu ndo yanayotengeneza mahusiano pamoja na Mungu. Njia pekee ya kuwasiliana na Mungu ni njia ya maombi pia. Unaweza ukasoma neno la Mungu, unaweza ukafunga, ukafanya ratiba zingine, ukatoa sadaka, lakini maombi ni mawasiliano ya moja kwa moja kati yako pamoja na Mungu. Na kumekuwa na ratiba nyingi sana za maombi, lakini zaidi sana kumekuwa na aina tofauti za maombi. Leo nataka nikuonyeshe aina mojawapo ya maombi ambayo unapaswa kuizingatia pia. Na huenda ulikuwa hauijui kabisa, ama huenda ulikuwa unaichukulia kawaida, lakini ni maombi ama ni aina ya maombi ambayo unapaswa kuizingatia kuanzia sasa. Maombi ya kutembea, maombi ya kuwa na movement. Unajua tumezoea maombi ya kupiga magoti, of which ni mazuri kuliko maelezo, lakini pia kuna maombi ya kulala chini, ni mazuri kuliko maelezo. Kuna maombi ambayo unaweza ukaomba hata ukiwa umekaa kwenye kiti chako, ni mazuri kuliko maelezo. Kuna maombi unaweza ukawa unaomba ukiwa safarini, unaendesha gari ama umepanda public transport, ni mazuri pia kuliko maelezo. Yani maombi ya aina yoyote ni mazuri, lakini nataka nikuonyeshe aina nyingine ya maombi na faida zake. Maombi ya kutembea, unatembea tembea. Nitakuja kufundisha wakati mwingine maombi ya kutembea nje, labda barabarani, mtaani, wapi. Nitakuja kufundisha hayo maombi wakati mwingine, lakini kwa sasa nataka nikuonyeshe maombi ambayo unaweza ukawa unaomba ukiwa unatembea tembea, labda sebleni kwako, labda chumbani kwako, labda kwenye varanda yako ama kwenye ua wako pale nje, eneo lolote la kwako pale nyumbani kwenu ama nyumbani kwako. Haya maombi unapaswa kuyaomba ukiwa unatembea tembea. You pray and you move. Unaomba unatembea, walking pray, unaomba unatembea, unaomba unatembea. Yana faida kubwa sana, lakini leo nataka nikuonyeshe faida mbili tu kwanza kabla hatujaenda mbali zaidi, na maandiko kabisa nataka niyaachilie hapa. Faida mbili kubwa pamoja na maandiko, ili tuweze kuelewa kwa undani kabisa ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukizingatia hasa kwenye maombi ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambari ya madhabahu ni 0758708804. Hii ni namba ambayo unaweza ukapiga simu ama ukatuma message na kuna namna tukakurudia kwa wakati kabisa tukawasiliana. Unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, we are here for you. Tuko hapa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kutembea tembea. Maombi ya kutembea tembea yana faida kubwa mbili kama nilivyokueleza, faida kubwa mbili. Lakini faida ya kwanza ni kumiliki eneo ulilopo kiroho, ili eneo hilo liweze kumtii Kristo, lakini pia na mazingira yasikuzuie katika ibada zako za kila siku, lakini pia ufanikiwe katika eneo hilo. Natamani usome pamoja na mimi kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Anachopewa maelekezo hapa Joshua ama Yoshua ni kwa habari ya safari anayoianza, kwa habari ya maisha mapya ama msimu mpya anaoanza. Baada ya Musa kumaliza safari yake, sasa ni zamu ya Joshua pamoja na wana wa Israeli. Mungu anajaribu kutoa maelekezo, na kati ya maelekezo ambayo anampa ni kwamba yuko pamoja naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mahali nyayo zake zitakapokanyaga, Mungu anasema amempa. Kitu gani kinamaanishwa hapa? Kila mahali nyayo zake zitakapokanyaga, Mungu anasema amemkabidhi hapo. Maanake kuna swala la kupata umiliki katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo maombi ya kutembea, maombi ya kutembea tembea hapo kwenye nyumba yako, aidha ni ya kwako umejenga mwenyewe ama umepanga wherever, lakini pia haya maombi unaweza ukayafanya hata kwenye nyumba yako ambayo unaijenga na labda haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapokuwa unaomba unatengeneza umiliki. Ilo eneo ulilinunua na haujui uliyelinunua kwake alikuwa na maroho gani. Hata kama unamwona alikuwa mtu mwema, lakini pia na yeye alinunua, na yule aliyenunua alinunua pia, na aliyenunua aliwahi kununua pia. Kwa hiyo huwezi kujua kuna chain ya aina gani pale. Lakini pia hata hapo ulipopanga, kabla yako kuna mtu alikuwa anaishi, hujui alikuwa na utaratibu gani. Kabla ya yeye pia kulikuwa kuna mwingine, na kabla yake kulikuwa kuna mwingine. Kuna idadi kubwa sana ya watu, na hata kama wewe ni wa kwanza kuingia kwenye hiyo nyumba, labda ni mpya, lakini vipi kwa habari ya mmiliki? Bwana Yesu asifiwe. Tukikurudisha miaka 20, 30, 50 nyuma kwenye hilo eneo, unajua lilikuwa linamilikiwa na nani, ama lilikuwa linatenda mambo gani katika ulimwengu wa kiroho, labda wa giza, who knows, nani ajuae? Kwa hiyo maombi ya kutembea tembea, nataka nikuonyeshe faida ya maombi ya kutembea tembea. Maombi ya kutembea tembea yana faida kubwa sana. Ukiwa unatembea unaizunguka nyumba, ni vizuri ukafanya usiku na wala usimsumbue mtu mwingine yoyote. Mkiweza kufanya kifamilia, it is good. Mume na mke, it is okay. Na familia, it is okay. Lakini pia hata wewe peke yako unaweza ukafanya haya maombi. Kwa sababu gani? Yanakutengenezea umiliki katika ulimwengu wa kiroho. Na unapotengenezewa umiliki katika ulimwengu wa kiroho, manake ni kwamba hilo eneo sasa litaanza kumtii Kristo. Unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini labda nimehamia kwenye hii nyumba? Kwa nini nimeingia kwenye hii nyumba? Labda nguvu ya maombi imepotea kabisa. Sasa hivi siwezi kufunga, sasa hivi siwezi kusoma Biblia, ni kama niko busy na vitu vingine. Baada tu ya kuingia kwenye nyumba, labda kuna ndoto ambazo naziota kila siku usiku, na ni ndoto za ajabu, ni ndoto za adui, ni ndoto za mateso, za changamoto. Labda kuna vitu vipya vya ulimwengu wa giza ambavyo unaona sasa vinaanza kupandikizwa kwa watoto wako, tabia zao zinabadilika, zinakuwa mbaya, mume anabadilika sasa, ndoa haiko salama tena, kuna vitu haviko sawa. Wengi kabisa sasa hivi wananifuata hata madhabahuni, wanasema uchumi unayumba, niko hapa, uchumi unayumba, mtumishi sielewi, nilikuwa na wateja vizuri, nilikuwa kazini niko sawa, lakini sasa hivi kuna changamoto. Nataka nikwambie mara kadhaa, kama sio mara nyingi, msingi wa tatizo ama shina la tatizo liko mahali ulipo. Kwa hiyo ninapokuelekeza kwa habari ya maombi ya kutembea eneo lilopo, ni maombi ambayo yanakutengenezea umiliki katika ulimwengu wa roho. Jitahidi kuelewa hili. Jitahidi kuelewa hili. Bwana Yesu asifiwe. Umiliki katika ulimwengu wa roho. Manake unapotengenezewa umiliki na Kristo katika ulimwengu wa kiroho, hasa hapo ndo kunakuwa kuna yale mazingira ambayo labda yalikuwa yanaleta upinzani katika maisha yako ya kiroho. Hayo mazingira yanabadilishwa. Damu ya Yesu inapita pale na inaweka kila kitu sawa. Manake mazingira yanaanza kumtii Kristo. Unaposema niamke kuomba, hakuna tena uzito. Unapoingia kulala, hakuna tena ndoto za shetani, hakuna ndoto mbaya. Manake kila kitu kinakuwa kimeunganishwa na ulimwengu wa Mungu Baba, ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mazingira yatamtii Kristo. Lakini pia hata ibada zako ambazo unakuwa unazifanya hazitakuwa na uzito, kwa sababu tayari utakuwa ni mtu wa kufanikiwa na utaanza kuona uchumi wako una rise, unainuka, unaongezeka. Neno la Mungu mbona liko wazi? Nenda kasome kitabu cha Zaburi kuanzia sura ya kwanza pale. Soma pale anavyosema, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda yake kwa majira yake na majani yake hayanyauki, alafu kila alitendalo litafanikiwa. Hapo hapo ulipo, unalima, unafuga, unafanya nini, ni mfanya biashara, ni mfanya kazi, umeajiriwa mahali, utafanikiwa endapo hayo mazingira yatakukubali. Na ndio maana Mungu alitengeneza mazingira kwa Joshua, akamweka wazi kabisa, akamwambia mpaka huu utaenda mpaka hapa, mtaenda mpaka hapa, mtachukua mlima huu, mtaenda kwenye bonde hili. Anajaribu kumuonyesha mipaka ambayo atakapokanyaga atafanikiwa. Nenda kamuulize Ibrahim, alipewa maelekezo hayo hayo ya kwamba tazama, utaenda upande huu, utakuwa hapo, utafanikiwa mpaka hapo, utaenda hivi. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo ardhi unaweza ukaitiisha na ikatema na kutapika baraka zako. Namna ya kuombea ardhi ni somo ambalo nitakuja kufundisha tena kwenye sehemu inayofuata, namna ya kuombea ardhi, na ni maombi ambayo unaweza ukayaomba hata kazini kwako, hata kwenye biashara, nyumbani kwako, mahali popote unaweza ukaomba haya maombi na yakatengeneza mazingira ya hiyo ardhi ama hilo eneo likamtii Kristo kwa ajili yako. Usisahau kusoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kukuonyesha kazi ya pili ama faida ya pili ya maombi ya kutembea tembea, Faida ya pili, nadhani tukutane kwenye ibada inayofuata ama kwenye session inayofuata. Nitakuonyesha kwa ukubwa kabisa, kwa ukubwa kabisa. Sitaki kupoteza muda wako, najaribu tu kuachilia vitu ambavyo vitakusaidia. Kwa hiyo sehemu ya pili pia nitahakikisha na kupitisha kwenye hii aina ya pili ambayo itakujenga pia, na utaona umuhimu na faida kwa maombi ya kutembea tembea. Na hakikisha unaanza right away, right away, especially kwenye huu mwezi. Hakikisha unaanza sasa. Hii itakusaidia sana. 0758 708804. Unahitaji maelekezo zaidi, ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, usisite kuwasiliana na sisi. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi nakupenda, lakini the reality ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Usikose kwenye sehemu inayofuata. Shalom kwa sasa.